Wetu, karibu tena, tunaenda kuzungumza yale ya kimichezo. Bila shaka mlitumisi sana wapenda soka baada ya lockdown inaitwa hatari Cheka pembeni
Eh, ndio ushamaliza kufungua kipindi? Ah.
baada ya lockdown
Au lockdown umesahau? Baada ya lockdown umesahau kufungua kipindi.
yani nimekumbuka machungu.
Sijakuzoea hivyo bana. Fungua kipindi vizuri.
Ehe. Bwana, nishakaribisha watazamaji wetu.
Wewe fungua vizuri. Rudia mambo yako haya. Fungua kipindi kama ambavyo unafunguaga.
Bwana, karibu sana. Tunaenda kuzungumza la kimichezo kama ambavyo nimekwisha kuzungumza mwanzo.
Tena njoo uonekane.
Niko na Friji Bovu hapa, tunazungumza nini haswa kinajiri katika anga la kimichezo, na tumeshuhudia hivi karibuni draw za CAF zimepangwa bwana, aliyepangiwa kapokea, kapangika, lakini maneno yamekuwa mengi. Friji Bovu anazungumza nini? Moja kwa moja tuzungumze hapa. Mambo vipi?
Basi nasogea sasa.
Makubali.
Bana, mimi niko buheri wa afya. Lockdown imenifanya nimekuwa bonge sana.
Nakwambia mpaka yani kitambi hichi mimi sijakizoea.
Hiki imepitiliza. Unajua nilikuwa na kitambi cha kufutia simu tu. Sasa hivi hiki sasa cha kulalia.
Cha kuvalia suti.
Cha kuvalia suti. Ukiona lala unalala upande, ukiamka unaamka upande. Kusema ukweli, si hatujazoea maisha kukaa ndani, hatujazoea Watanzania hasa sisi wachacharikaji, kwa sababu ndo maisha yetu na sisi tunategemeana. Wadau wanapenda kuona kile ambacho tunakifanya kwa ajili ya kuwapatia habari na uchambuzi jadid kabisa, vitu vilivyonyooka, lakini pia sisi pia tunapata kula yetu kupitia hii kazi ambayo tunaifanya.
Yes.
Kwa hiyo kuna namna fulani imetudhorotesha. Unakaa ndani unatumia pesa, unatumia tena, na unajua unatumia pesa alafu uingize. Experience ambayo nimeipata kipindi hiki cha lockdown, nimejua kupika, nimejua kukuna nazi, nazi nakuna mimi, ehe, nakaa kabisa kama wanawake wanavyokaa, kabisa.
Unajua kupika chapati. We, ndicho ulikuwa unasema kazi za wanawake hizi.
Sasa hivi nakaa kabisa kama wanawake wanavyokaa, afu nakuna nazi. Nimeweza kupika hadi chapati zile za maji, sijui unanielewa vizuri, lakini pia kingine kumbe mimi ni mpishi mzuri wa ugali, alafu nilikuwa sijui.
Na ulikuwa hujui.
Lakini naendelea kuwaombea ndugu zetu ambao wamepitia kipindi kigumu, hasa wale waliopoteza ndugu zao, wamepoteza wapendwa wao.
Yes.
Wewe kama umepoteza ndugu yako nikupe pole sana. Kuna wengine wamepoteza watoto wadogo, kuna wengine wamepoteza baba zao, kuna wengine wamepoteza kaka zao, kuna wengine wamepoteza mama, wapendwa wetu.
Yes. Sasa tumerejea vyema, tuanzie na hapa. Tumeshuhudia taarifa kuhusiana na draw za CAF, kombe la shirikisho, huku kombe la mabingwa barani Afrika. Tuambie umepokeaje, na huku tuna timu nne Tanzania.
Kwanza kabla ya kuongea chochote, naomba nikuimbie Happy birthday to you.
Oh, wow.
Happy birthday to you. Happy birthday dear CEO presenter.
Thank you.
Happy birthday to you.
Okay, thank you.
How old are you now? How old are you now?
How
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
happy birthday. Thank you. Nijua umesahau.
Ulisahau? Wewe ulisahau?
Nilikumbuka lakini nikasema ngoja nisikukumbushe.
Bana, mimi nimefurahi sana.
Ehe.
Siku yako ni muhimu sana ya kuzaliwa na ni kumbukumbu nzuri hasa kwa mama ambaye alikubeba miezi 9.
Yes.
Mama akisema kweli, salute sana kwake, tunampenda, ishi miaka mingi kutuletea mtangazaji mahiri sana. Wewe ni mtangazaji mahiri.
Shukrani sana.
Nikupe pongezi zako kwa sababu nimekuona tangu unakuwa mpaka kufikia hapa. Umeenda Eswatini, mechi ya Simba na Nsingizini, nimeona umemoja semaji, interview ilienda sana viral na watu walikupokea vizuri, walikupenda. Kwa nini? Kwa sababu technique ya maswali, then una confidence, na ndio maana halisi umeitwa CEO presenter. I wish you the best katika siku yako ya leo, na naamini kwamba mimi pia hapa ndani hautatoka, utakunywa wine kidogo.
Okay. Thank you, nimepokea.
Umepokea?
Lakini isiwe na alcohol.
Haina alcohol.
Okay, shukrani sana. Hebu natuambie sasa namna ambavyo tumeanza kurejea sasa kwenye soka rasmi na namna ambavyo kama nilivyokuambia kuhusiana na draw ya CAF.
Bado imepangwa na nilishaweka bayana kwenye mitandao, watu waliona, lakini kwa upande wa Simba na Yanga, hizo ndio timu zinatazama. Unajua Singida tayari nimewaona, Azam nimewaona, lakini wanazungumzwa zaidi Simba na Yanga.
Yes.
Singida najua ana mtihani kwa Stellenbosch. Singida wao najua ni moja ya timu ambayo inajaribu kuja.
Kabisa.
Je, wataweza? Sababu ndo mwaka wa kwanza. Azam pia mpaka kwanza Singida hatuwadai, Azam pia hatuwadai.
Mpaka sasa hivi wameweza, wameonyesha wanaweza.
Kwa sasa hivi tunaangalia kwa Simba na Yanga, je, wataendeleza zile rekodi, watasogea kule walikotaka kufika, kwa sababu Young Africans ameshawahi kufika fainali ya 2021-22 dhidi ya USM Alger na akamfunga USM Alger ugenini. So Alishawahi kuthubutu, lakini alisharuhusu goli 2-1 katika uwanja wa Mkapa, so ikawa balaa kwake.
Akiwa kombe la shirikisho.
Yes, kombe la shirikisho. Simba pia last season alifanya hivyo. So hawa ndio majiant wawili ambao unapaswa kuwazungumza zaidi Simba. Yaani mimi when it come, nilishawaambia watu na nitawaambia tena, Yanga ni mtoto mdogo sana kwa Simba kwenye michuano ya CAF na no compromise. Yaani kuna watu wanaweza kusema oh bana wewe Simba wanakulipa, Simba wana, mimi nalipwa na Simba. Ningekuwa kwa Simba ningekuwa nakaa Masaki aisee. Eh? Kwa nakaa Masaki, ningekuwa nakaa Oyster Bay, ningekuwa nakaa Mbezi Beach.
Ukitoka tu naiona bahari ile.
Alafu ningekuwa na push mandinga. Mimi kila siku kwenye bodaboda na request watu wananiona friji bovu, friji bovu, friji bovu. Dala dala wameniona. Yes, kwa sababu bado najitafuta. Mimi sitaki hizo mambo. Simba Yanga wakinilipa nitashindwa kusema pale ambako wamefanya makosa, nitakuwa nawapalilia, lakini kwenye ukweli lazima usemwe.
Wamefanya makosa.
Simba kwenye michuano ya CAF no one to compare. Sijala ada. Simba when it come to CAF Champions League, CAF Confederation, yani to CAF tournaments, tournament yoyote ya CAF, Simba ni level nyingine, dude kubwa mno.
Yes.
Kwa nini?
Kwa hiyo hao ambao wanajaribu kujifananisha nao
Wakakae waendelee kusoma kitabu cha Simba, walifanyaje wakafanikiwa kufanya vizuri kimataifa.
ndo hiyo hawataki, hiyo hawataki kusikia.
Sasa hiyo ndio itawakosti, hiyo itawakosti kwa sababu Simba ni timu ambayo ilisota sana, ilistruggle sana. Turning point yao ilikuwa 2017 18, 18 19. Nkana Red Devils wanamfungwa Simba goli 2-1 Kitwe Zambia. Simba anakuja kupindua meza 3-1 kwenye uwanja wa Mkapa. Unakumbuka Chama anapiga bao la kisigino, bao la tatu. Goli la kwanza linafungwa na Jonas Mkude nungunungu mbali sana. La pili Nicolas Gyan anapiga cross inamkuta Meddie Kagere bull striker anapiga kichwa. Boko anaanzisha haraka haraka, Hassan Dilunga anamwekea Chama anapiga wa kisigino, kazi imeisha. Huko Walter Bwalya kwa upande wa Nkana alifunga bao mapema. Baada ya hapo Simba ndio huyo akawa anaondoka, anaondoka, anaondoka.
Umenikumbusha mbali Friji Bovu, wote uliowataja mpaka leo hayupo hata mmoja Simba.
Wote niliowataja hapo Simba ni leo.
Hayupo hata mmoja.
Mkude hayupo Simba, Boko hayupo Simba, Chama hayupo Simba, Gyan aliotoa pasi hayupo, Dilunga hayupo Simba, Boko hayupo Simba, Kagere yupo.
Chama hayupo, Kagere hayupo.
Ai, ase.
Miaka inaenda kasi.
Oya, hiyo ilikuwa timu. Hiyo ilikuwa timu. Unaposikia wachezaji walikuwa kwenye piki ya hatari, Chama amewaka sana kipindi hicho.
Yes.
Kwa hiyo hapo ilikuwa ni Patrick Aussems Uchebe alikuwa anaweka striker hadi watatu haogopi. Kuna mechi moja walikuwa wanacheza Simba na Coastal Union. Just imagine tu Coast na Simba. Coast alikula goli 7 ile uwanja wa Uhuru pale. Okwi ndani, Kagere ndani, Boko ndani.
Yes. Ndo unajua ni umenikumbusha, ndo nadhani kipindi cha mwisho mi naona Simba, sio Simba tu, yani timu Tanzania inatumia mastrika watatu.
Yaani Kagere ndani, Boko ndani, Okwi ndani.
Yani wote wako ndani. Yes.
Alikula 7 yule jamaa. Na kwa upande wa Simba hat-trick zilitokea mbili pale. Alichukua Kagere, akachukua pia alichukua Kagere pamoja na Emmanuel Okwi.
Yes.
So nasema hivyo Simba kwa sababu gani? Walijua wapi ambako walikuwa wanateleza, wakajifuta vumbi, wakajitafuta, wakajipata. Walidondoka, tunakumbuka walifungwa na UD Songo ya kina Louis Miquissone, walitolewa katika hatua ya makundi. Simba alishindwa kwenda hatua makundi. Wakaja wakapasuka tena na Jwaneng Galaxy. Simba alishamaliza kabisa shughuli, anakuja kwa Mkapa pale, Didier Gomes da Rosa yuko jukwaani.
Okay.
Pale chini alikuwa Thierry Hitimana, kocha wa KMC. Simba walimkopa, walimwazima. Bana wewe una vigezo, njoo usimame hapa. Gomes da Rosa anapiga simu chini pale, bana mpange fulani, mtoe fulani, mpange. Simba zile zikarudishwa goli 3 kwa Mkapa. Simba tayari anaongoza goli 1, amemaliza mchezo. Ghafla wale jamaa akarudi upya. Simba akatolewa na Jwaneng Galaxy. Tangu Simba atolewe na Jwaneng Galaxy, akashika adabu. Simba hajawahi kutolewa tu makundi.
Yes.
Akawa anaondoka, anaondoka, anaondoka tena, anaondoka, anaondoka, anaondoka tena.
Anaondoka tena.
Anamfunga Orlando Pirates kwa Mkapa, anaenda kule bondeni kwa Madiba hadi dakika za jioni anaonyeshwa kadi nyekundu. Chris Kopa Mushimba Mugalu alikuwa kwenye form nzuri sana, alipigwa kadi ya kwanza ya njano, baadaye akakanyaga mchezaji wa Orlando, akaonyeshwa umeme.
Yes.
Mara baada ya kupigwa umeme pale pale dakika hiyo hiyo, jamaa mmoja anaitwa Pepra akapiga kichwa, mpira ukajaa kambani, wanaenda kwa VAR, wanasema kamba ile pale, wanasawazisha. Kwa maana Simba kwa Mkapa ile mechi ilichezwa usiku saa 4 kama unakumbuka, na mashabiki walikuwa hivi. Sasa ilikuwa ni first leg kwa Mkapa. Alafu wanatoka pale kwa Mkapa wanaenda kule, Simba ana aggregate ya 1. Wale jamaa wanakuja kupata bao la kichwa dakika za jioni pale, mara baada ya Mugalu tu kukanyagwa dakika 60 70 70 fulani hivi hivyo. Baada ya hapo wanaenda kwenye matuta. Simba anapoteza mikwaju ya penati, wanaondoka.
Yes.
Kipindi kile kocha alikuwa ni Pablo Franco Martin.
Yes.
Kutokea Uspain, na unakumbuka zaidi aliweka mabeki watatu, Henock Inonga Baka, Joash Onyango na CG Pascal Wawa.
Enock Inonga Baka huku, yes. Yeah. Hiyo combination nimeimisi sana kuiona.
Unakumbuka eh? Oya, mabeki watatu.
Ilikuwa bonge la combination hiyo. Tulikuwa wekaja na ile kauli kata umeme.
Alafu kata umeme pale juu, Jonas Mkude akasimama pale, baadaye Tadolwanga akaja akaingia, na ukuja kuona kule juu akamweka Chris Mugalu, Pape Ousmane Sakho akacheza kama namba 10 pale.
Yes.
Alafu Simba wakawa wanapepea namna hii. Ilikuwa ni Simba moja ya hatari sana, na Orlando walipumulia mashine kule.
Ya hatari sana.
Sasa ndio Simba fulani ilikuwa inajitafuta ikawa anaondoka.
Inajita.
Wakati huo tayari kila timu ambayo walikuwa wakutana nao katika hatua ya robo finali ilikuwa inafika finali. Simba alikutana na Kaizer Chiefs akafungwa goli 4 kule, akaja akampiga goli 3 kwa Mkapa, akashindwa. Goli moja tu likosekana. Lakini Kaizer yule akaenda finali na akachukua ubingwa. Unaona eh? Orlando hivyo hivyo alicheza na Simba tu robo finali. Simba alipotolewa, Orlando alienda hadi finali. Kwa hiyo Simba alikuwa tu anakosea kosea tu sehemu ndogo, lakini mwisho wa siku anaotolewa.
Anatolewa.
Sasa kwenye makundi yaliyopangwa, Simba sasa ndio timu ambayo imekuwa gumzo.
Yeah, msimu huu sasa.
Yaani imagine unapangwa kwenye kundi alafu wale waliopangwa na wewe wanaanza kuwaza, wanaanza kupigia hesabu mapema.
Tunakwenda kumkabili vipi huyu?
Ni mipango, ni mipango. Watu wameseti standard yao. Watu wamewekeza kwenye michuano ya CAF. Wakati wanahangaika kuwekeza dhidi ya Pamba, wakati wanahangaika dhidi ya Tanzania Prisons, wakati wanahangaika dhidi ya Mashujaa, lazima ushinde uchukue ligi ya nyumbani, sijui ubingwa wa 31. Nonsense. Watu washavuka huko. Yaani mnyama anakuambia mimi nishachukua kombe mara 27 sijui 28.
Kimataifa.
Then what? Nimefanya nini? Lakini nikibaki nafasi ya pili, si ninaenda CAF Champions League.
Yes.
Nikienda kule najua naenda kufanya nini.